إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. Ndugu zangu katika iman, tumemhimidi Allah jalla jalaluh, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Leo tuko katika aya ya 107 na 108 ya Suratul Kahfi, sura ambayo Waislamu huwa wanaisoma kila yaumul Jumaa. Sura yenyewe ina aya 110. Sisi leo twafasiri aya ya 107 na aya ya 108 ya Suratul Kahfi. Allah yasema: innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini na wakatenda mema, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, yatakuwa kwenye pepo mashukio yao, makazi yao yatakuwa katika pepo za Firdaus. Hakika wale walioamini wakatenda mema, amanu biqulubihim, wameamini kwa nyoyo zao, waamilu salihat, wakatenda mema, bijawarihihim, kwa viungo vyao. Iman iko ndani ya moyo, matendo yako katika viungo. Amanu billahi wa amilu bima yurdih, wamemwamini Allah na wakatenda kila ambacho kinamridhisha Allah jalla jalaluh. Innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatu lfirdausi nuzula, mashukio yao, makazi yao yatakuwa kwenye pepo za Firdaus. Katika Mwenyezi Mungu amejalia ni jannat, pepo ni nyingi. Kuna jannatu naim, jannatul adn, jannatul khuld, jannatul mawa, kuna daru salam, kuna darul maqam, kuna darul qarar. Haya ni baadhi ya majina ya hizo pepo ambazo ziko huko. Leo maudhui yetu itakuwa ni Jannatul Firdaus, pepo za Firdaus. Tuanza kwa kumtembelea sahabi ambaye anaitwa Ubada ibn Samit, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, Ubadata ibn Samit anasema kuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie, amesema fil jannati mi'atu daraja, katika janna ziko daraja 100. Ma baina kulla darajatain kama baina samai wal ard, Baina kila daraja mbili, twazungumza daraja 100. Sasa baina kila daraja mbili kama baina samai wal ard, masafa yake ni kama kati ya mbingu na ardhi. Walfirdausu a'laha daraja, ya juu kabisa, iliyo nzuri kabisa, isiyo na kifani kabisa ni Alfirdaus. Wa minha tufajjaru anharu ljannati larba, na katika Firdaus mito minne ya peponi inatiririshwa, ndiko inapoanza inachipuka mito minne. Ni mito gani hiyo? Kutoka Firdaus mito minne ya peponi ndiko inakoanza, inakotiririka. Twenda katika Suratu Muhammad aya ya 15. Allah atueleza habari ya hii mito minne. Mathalu ljannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu. Fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fi nnari wa suqu ma'an hamima faqatta'a am'aahum. Hiyo mito minne Allah anatueleza ni mito aina gani. Asema mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu, ina mito ya maji yasiyovunda. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, ina mito ya maji yasiyovunda. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake. Wa anharun min khamrin ladhatan lisharibin, na mito ya mvinyo, pombe yenye ladha kwa wanywao. Wa anharun min asalin musaffa, na mito ya asali iliyosafishwa. Pengine mwanadamu ambaye ni mimi na wewe itakupitikia fikra, ni vipi kuna mto huko wa mvinyo wa pembo, yani tembo. Sasa basi hapa tulinywe. Huyu ndio mwanadamu fikra zake. Kabla hujafikiria, isikie jawabu kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie asema, man shariba al-khamra fi dunya thumma lam yatub minha hurimaha fi al-akhirah. Mtume asema yule mwenye kunywa pombe duniani na asitubu, yani asitubie, hurimaha fil akhirah, basi hatoinywa huko akhirah. Narudia, kuna pombe huko mvinyo janna, ladha yake ni ya ajabu nzuri lisilolevesha. Ukitaka kulinywa, kitu cha kwanza waambiwa, Mtume asema anayelinywa hapa duniani basi huko hatokwenda kulinywa. Kuna mito huko ya asali. Tuko katika Jannatul Firdaus. Twarudi katika hadith tuliyoisoma ya Ubada, asema ma baina darajatain, baina daraja mbili ni kama baina ya mbingu na ardhi.
Walfirdausu a'laha, Firdaus ndio ya juu kabisa, nzuri kabisa, daraja ya juu isiyokuwa na kifani. Wa minha tufajjaru al-anhar aljanna al-arbaa, hapo ndiko anakochipuka yanapoanza hiyo mito minne tuliyoieleza ya peponi. Wa min fawqiha yakunu al-arsh, juu yake hii jannatul firdaus ndio iko arsh ya Arrahman, ya Mwenyezi Mungu. Sasa sikia Mtume asemaje? Asema faidha saaltum llaha fasaluhu lfirdausa, mtakapomwomba Mwenyezi Mungu pepo mwombeni Alfirdaus. Hapa hadithi hii rawahu Tirmidhi, katika Bukhari asema faidha saaltum llaha fasaluhu, alif na fatha. Hapa asema fasaluhu ljanna, mkimwomba Allah pepo mwombeni jannatul firdaus. Mwanadamu ana matamanio mengi. Kabla hatujaenda kwenye matamanio, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man saala Allah aljannata thalatha marrat, anayemwomba Allah pepo mara tatu, akisema Allahumma adkhilni aljanna, ama amwambie Allahumma inni as'aluka aljanna mara tatu. Anapoomba mara tatu, qalat aljanna, pepo husema Allahumma adkhilhu aljanna, ewe Allah mwingize peponi. Waman istajara minan nar thalatha marrat, anayemwomba Allah amkinge, amlinde, amwepushe na moto mara tatu, qalat nar, nar, moto nao husema kwa lugha ambayo Allah anaijua, husema Allahumma ajirhu minan nar, mwepushe ya Rabbi na moto. Sasa unapomwomba Allah pepo mara tatu, pepo husema. Sisi tuko katika nyumba ya Allah, yaumul jumaa, twainua mikono twamwambia Allah, Allahumma inna nas'aluka alfirdausa, Allahumma inna nas'aluka alfirdausa, Allahumma inna nas'aluka alfirdausa. Mwanadamu ambaye ni mimi na wewe ana baadhi ya matamanio hapa duniani ambayo Mwenyezi Mungu hakumjalia kuwa nayo hapa duniani. Mwanadamu ambaye ni mimi na wewe apenda afya ya milele. Mwanadamu ambaye ni mimi na wewe twataka tuwe barobaro, hatutaki kuzeeka. Mwanadamu ambaye ni mimi na wewe hatutaki shida, hutaki ugonjwa wewe, hutaki maradhi, bali hutaki kufa. Haya niliyoeleza mambo manne, Allah kwa utukufu wake hakuyajalia kuwa uwe nayo. Huwezi kuwa na ubarobaro wa milele, maisha ya milele haiwezekani. Huwezi kuishi bila ya kuwa na maradhi. Sasa hayo ambayo uliyoyatamani hapa duniani na ambayo Mwenyezi Mungu hakukujalia kuyapata hapa duniani, peponi utakwenda kuyapata. Abi Sa'id al-Khudri na Aba Huraira radhiyallahu anhuma wasema, an nabii sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, na kuomba uniazime masikio, idha dakhala ahlu ljannati aljanna, watu wa peponi watakapoingia peponi, yale mambo ya manne duniani ambayo ulikuwa ukiyatamani sana kuyapata, sasa sikia utaambiwa nini ukiingia peponi. Idha dakhala ahlu ljannati aljanna yunadi munadin, atanadi mwenye kunadi, inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada, hakika nyinyi mtakuwa na afya milele wala hamtakuwa wagonjwa, wala hamtakuwa wagonjwa. Wapi? Aljanna.
Idha dakhala ahlu ljannati aljanna, Allahumma ij'alna minhum, watakapoingia watu wa peponi peponi, yunadi munadin, atanadi mwenye kunadi, inna lakum an tasihu fala tasqamu abada, hakika nyinyi mtakuwa na afya wala hamtakuwa wagonjwa, hakuna tena ugonjwa huko. Wa inna lakum an tahyau fala tamutu abada, na mtaishi milele wala hamtakufa huko. Baada ya watu washaingia peponi na watu wa motoni washaingia motoni, mauti yataletwa, mauti yataletwa kwa umbile la kondoo. Man alqail? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mauti yatachinjwa, mauti pia yatakufa. Sikiza vizuri alhabib, mauti sote, kwa sababu tushaona mauti, tutaulizwa nini hii? Tutaambiwa huu ndio mauti. Mauti yatachinjwa, atakuja katika hali ya kondoo, atachinjwa, halafu kutanadiwa. Sasa ni maisha ya milele, hakuna tena mauti. Watu wa peponi watafurahi kabisa sana, hakuna tena mauti. Na watu wa motoni watalia sana, kwa sababu watatamani wafe kwa sababu ya zile adhabu. Watakapoingia watu wa peponi peponi, kutanadiwa, inna lakum an tasihu fala tasqamu abada, hakika nyinyi mtakuwa na afya milele wala hamtakuwa wagonjwa. Wa inna lakum an tahyau fala tamutu abada, na mtaishi milele wala hamtakufa, hakuna tena kufa. Wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abada, nanyi mtakuwa barobaro milele wala hamtazeeka, hakuna tena kuzeeka huko. Umri ni mmoja, umri ambao hauzidi miaka 33. Wa inna lakum an tan'amu fala tabasu abada, nanyi mtakuwa mabarobaro milele wala hamtazeeka, nanyi mtaneemeka milele wala hamtapata shida. Hakuna ugonjwa, hakuna mauti, hakuna uzee, hakuna shida. Wapi? Aljanna. Ushamuomba pepo. Mmoja katika waja wema, tulivyosema, unapokuwa duniani, mimi na wewe hatupendi maradhi, mimi na wewe hatupendi umaskini, mimi na wewe hatupendi mauti. Mmoja katika waja wema alisikika akisema maneno haya, asema uhibbu lmarad takfiran lidhunubi, asema mimi napenda maradhi kwa sababu maradhi ni sababu ya mimi kufutiwa madhambi. Wa uhibbu lfaqra tawaduan lirabbi, mimi napenda ufakiri, umaskini, kwa sababu umaskini na ufakiri unanifanya kuwa mnyenyekevu kwa Mola wangu, kwa Allah. Wa uhibbu lfaqra tawaduan lirabbi, napenda umaskini na ufakiri kwa sababu unanifanya kuwa mnyenyekevu. Umaskini na ufakiri unamwepusha mtu na kibri. Halafu hiyo ya mwisho asema wa uhibbu lmauta ishtiyaqan lirabbi, asema mimi napenda mauti kwa sababu mauti sasa yananipa shauq ya kwenda kuonana na Mola wangu. Mauti, asema mimi napenda mauti kwa sababu mauti yananifanya mimi ninakuwa na shauq ya kukutana na Mola wangu. Bilmunasaba, sisi tuko hai, katika sunna ni watu kwenda kutembelea makaburi, na si lazima kuwa mimi nende makaburini kwa sababu fulani amekufa. Kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha, Mtume alikuwa amewakataza watu kuudhu.
Kutembelea, kuzuru makaburi. Akasema ala fazuruha, sasa mimi nawaambieni zuruni makaburi. Makaburi yanatukumbusha mauti, yanatukumbusha ufakiri, mauti na akhira. Unapokwenda makaburini, toa salamu ndugu yangu, ingia, assalamu alaikum ya ahla diyar min almuslimina walmuminin, wamkue, simama pale, waombee Allah awaghufirie, waombee Allah awarehemu, waombee Allah ajalie makaburi yao yawe katika mabustani, katika mabustani ya aljanna. Kuna sheikh aitwa Ratib Nabulsi, yeye ni Msiria lakini sasa hakai Syria. Alipokuwa bado yuko Dimishq, Dimishq ndio ambao ni Damascus. Asema siku hiyo alialikwa, kuna mtu ambaye yeye alikuwa ni khatibu huyu Sheikh Nabulsi, Ratib Nabulsi. Asema yuko bwana anialika, nikaenda nyumba yake. Ile nyumba yake ilikuwa ni ya uzuri wa ajabu. Baada ya siku mbili tatu amekutana na sahibi yake mwingine, akamwambia jana manjuzi nimealikwa na fulani nyumbani kwake, ile nyumba ya kifahari sana. Akamwambia ile nyumba si yake. Naam. Akaambia ile nyumba ni ya babake. Babake alileta architects kutoka Turkia na Morocco, muhandisin mimariyin, architects wale wanachora ile nyumba, amewaleta kutoka Morocco na Turkia, kukajengwa fahari ya nyumba, kukaletwa na furnitures kutoka Turkia, zikatiwa, katiwa nia, khalas, kesho mimi nitaingia ile nyumba. Usiku wake akafa. Juhudi yote aliyoifanya hakuilala siku moja. Siku ile ambayo yeye alikuwa ataingia ndio akaswaliwa. Baada ya kuswaliwa, jamaa walipokuwa sasa watoka msikitini wenda makaburini, kukaanza kunyesha. Pale kaburi likochimbwa kando huku kuna kama kijilima kando, watu wa ule mtaa ama kile kijiji ndio watupa taka. Sasa kwa ajili ya ile mvua kuteremka yanyesha, ule mtiriziko wa maji ukawa wenda waingia kwenye lile kaburi la multimillionaire. Wakija mvua sasa kali, tumzike tusimzike? Mtoto wake akasema, jamani, wamuoni watu wanyeshewa, mzikeni. Mtoto ashapata urathi habib. Multimillionaire akatiwa kwenye kaburi ambalo lina matope, akazikwa. Sikwambii usiwe na nyumba nzuri, la, nakwambia au natoa nasiha kwangu na kwenu, usi nafsi wa iyakum bitaqwa Allah. Ushawahi kufikiria na wewe kujijengea huko nyumba? Kathirisha kumwomba Allah Jannatul Firdaus al-A'la. Baada ya kila swala muombe Allah Jannatul Firdaus. Nyumbani, ahli yako, watoto wako wafundishe kuiomba Jannatul Firdaus al-A'la. Mmoja katika waja wema aliulizwa, akaambiwa, sif lana aljanna, tusifie pepo. Wengi wa watu wa kilimwengu hapa, nazungumza sisi wanaume, tutaanza na hurul ain. Wako masahibu zangu hapa, umri wangu, ukiwauliza pia wataanza na hurul ain, pia hawalaumiwi hapo. Lakini huyu aulizwa sif lana aljanna, tusifie pepo, akafia akasema fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Tutakapoingia Jannatul Firdaus tutakwenda kuonana na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا أستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Twarudi katika Jannatul Firdaus. Allah sema khalidina fiha, watabaki humo milele kabisa. La yabghuna anha hiwala, hawatataka badala yake chochote, hawatataka kuondoka, wataneemeka milele, hawatotaka. Kiubinadamu mimi na wewe, unapokuwa pahala fulani, baada ya muda, nazungumza ubinadamu, unachoshwa, wataka utoke. Wewe pengine uko Malindi, baada ya muda unaona, kwa nini mimi sende zangu Mombasa, Lamu, ili uondoke tu. Katika Jannatul Firdaus Mwenyezi Mungu asema la yabghuna anha hiwala, hawatataka kabisa kuondoka. Neema zilizoko huko mtu hatotamani chengine. La yakhafuna khurujan anha wala tahwila, hawataogopa pengine tutatolewa hapa ama tutaondoka, tutatolewa sisi hapa. Waweza kuwa na nyumba yako mwenyewe, ardhi una title deed, nyumba umeijenga, kila kitu ni chako. Mara kukatokea vita, ulizeni nchi za jirani, ukaihama ile nyumba, si yako tena, kurudi huwezi. Nasema tuangalieni miji fulani ya jirani, watu wametoka wameacha majumba, lakini huko khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, watakaa milele humo, watadumu milele humo, hawatataka kuondoka. Huchoshwi na Jannatul Firdaus. Unapoomba, Mtume asema faidha saaltumullaha, hivyo basi mnapomuomba Allah fasaluhu alfirdausa, muombeni Firdaus, ndio a'la daraja, awsat, yani a'la wa ahsanu aljanna. Allah jalla jalaluhu anasema katika Quran, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. Unapomsalia mtume mara moja, Allah kwa utukufu wake anakusalia wewe mara 10. Alyawmu yawmul jumaa, tukathirisheni kumsalia Rasulullah, bali baada ya salatu al-asri mpaka maghrib ni wakati wa kutakabaliwa dua. Tukathirishe kumsalia Rasulullah, tukathirishe kumwomba Allah. Ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Dhal Jalali wal Ikram. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza.
Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma arham mautahum, ishfi mardahum.